Kuna mabadiliko mengine tofauti na haya ambayo tumeona baadhi ya ingizo la Balua Oruma ambacho likiona jana kwa siku mbili za Mgunda. Simba imebadilika eneo gani? Na si Mgunda peke yake, na Matola ambaye naamini ndo alikuwa uskani katika mechi yake ya jana. Au hakuna mabadiliko vile vile? Timu haijakimbia, timu haijafanya morali hamna.
No, of course jana pia kulikuwa na introduction ya Willy Essomba Somba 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 Onana.
Onana
Na of course Essomba kafunga bao zuri sana. Kafunga bao zuri sana. Na mimi nimesema binafsi hii ni nusu tu ya kile ambacho Willy Essomba Onana anaweza kukifanya. Yes, nimeandika hivyo, watu wakaja na maswali, wakaja na takwimu zake za msimu huu. Kwa sababu mimi nilisema Willy Essomba Onana anaweza kufanya zaidi ya hiki ambacho amekifanya hapa.
amekifanya jana.
So watu wakajaribu kuleta takwimu zake za msimu huu. Lakini sasa najaribu kufafanua kwamba mimi zaidi sikuangalia takwimu za msimu huu. Nimeangalia kile ambacho mchezaji anaweza akafanya, potential yake. Sio? Yaani nikikutazama wewe Jonas na yani kuna potential ambayo unaiona. Kwa hiyo sasa naweza kufanya comparison ya hiki ambacho unakifanya sasa hivi, lakini katika kushauri na kushauri kwa bwana Jonas, kwa ninavyokuona wewe unaweza ukafika hapa.
Na kile ambacho yeah.
Sio? Kwa hiyo ninachokizungumza mimi ni pale ambako Essomba Onana anaweza akafika kulingana na kipaji chake ambacho nakiona. Lakini ni mmoja kati ya watu ambao kwenye hii mechi amechukua nafasi yake vizuri sana. Derrick Mkombozi ndio alikuwa anamkaba pale. Alikuwa hana chance. Ameulizwa maswali matatu magumu ambayo hakuwa na jibu hata kwenye swali moja.